Risala kwa wageni rasmi katika harambee ya kumalizia jengo la kanisa Katoliki Lengijave tarehe 15 mwezi wa 9 2019. Kwa ajili ya kukamilisha jengo kwa habari ya ukuta, simenti mifuko 600, kila mmoja shilingi 15,000, itahitajika shilingi 9,900,000. Mchanga tani 30, kila moja shilingi 400,000, itahitajika shilingi 1,200,000. Kokoto tani 20 itahitajika 1,500,000. Mawe ya floor lori 5, kila moja shilingi 150,000.
Niseme hivi, meza kuu, hebu niwaombe basi. Mimi na yani naomba mnishike mkono basi kabla sijasema kile cha kwangu. Wote, hebu naomba mnishike mkono.
Tumsifu Yesu Kristo. Manake hapo haamki mpaka mumwamshe. Sasa sijajua ni nani atakayeenda kumnyanyua.
Sisi wabunge wa Arusha tukiwa na shughuli tunachangiana shilingi 500,000. Kwa hiyo tulipanga kwamba kila mmoja wetu bila kujali kama ameenda atachanga shilingi 500,000. Kwa hiyo naomba vile vile nifikishe ujumbe kwamba Mheshimiwa Steven Kiruswa, mbunge wa Longido, atatoa shilingi 500,000. Lakini pia Mheshimiwa Kalanga, mbunge wa Monduli, atatoa shilingi 500,000. Lakini tuliongea vile vile na jirani yetu wa Siha, Dr. Mollel atatoa shilingi 500,000. Lakini pia Mheshimiwa Catherine Magigi, mbunge wa viti maalum, atatoa shilingi 500,000. Sasa mimi nilimwambia twende tukaangalie shughuli itakavyoenda ili uchange kulingana na mazingira, kwa sababu lazima niseme hatukuwa na ufahamu mkubwa sana kuhusu nini kinahitajika. Kwa hiyo nikwambia nitakapoenda kwenye eneo basi nitapata picha kuhusu nitachangia nini. Kwa hiyo ukiacha hiyo 500,000 ambayo tayari nishampa, tayari nishamtumia kwenye simu anayo kubwa, na kwa vyote vile sio kazi ya siku moja, itabidi ni kazi endelevu kwa muda kidogo. Lakini ukiondoa ile simenti 20 nilio acha hiyo, acha 500,000 sishakupa hiyo. Kuna mama alisimama, ni mama alikuwa ni
mimi. Mifuko 20.
Nimekuwa mifuko 20, lakini pia kuna laki ambayo nilimtolea mama yule wa familia Porokwa. Sasa ukichanganya, ukichukua hiyo nachangia kwa ujumla baada ya kufika hapa mifuko 150.
Sasa na mimi rafiki zangu na ndugu zangu akiwepo Thomas wamekwisha kunichangia shilingi milioni 1. Na familia yangu, mke wangu na vijana wetu tumechangia shilingi milioni 1.
Maasai Family. Hii Maasai Family tulianza kwa kusema tuwaite watu wa Mollel tusalimiane, lakini ikajitokeza kwamba Kivuyo anakuja Laiza na mimi Laitayo nikaja, basi tukaunda familia ambayo inaitwa Maasai Family. Wako mbali, wako mikoa yote ya Tanzania na wengine wako nje ya nchi. Kwa niaba yao sisi tumemuunga mwenyekiti wetu ambaye ndio mwenyekiti sasa, tumeuvua ubunge wake, yeye ndio mwenyekiti wetu, tumemuunga mkono harambee mifuko 20.
Hii ndio nafasi tunapo unaambiwa kwamba ni vizuri sana kuua ndege wawili kwa jiwe. Kaka yangu, umeona hizi shule iliyoko hapa, basi nikuombe kile kitakachopatikana tukumbuke shule hii hata kwa rangi tu. Lakini pia nimeona baadhi ya vyoo mazingira sio rafiki sana, na hasa wale wenye mahitaji maalum. Basi kule mamlaka ya elimu TEA, lakini na wadau wengine wanaowajua wewe, mbali ya kulikumbuka kanisa hili nyumba ya Mungu, Lakini pia watoto wetu wakiwa katika mazingira mazuri, tunaandaa kizazi kizuri kwa baadaye. Mimi leo Amina niko hapa, siku nyingine wengine watanipokea hicho kijiti. Kwa sasa mimi bado ni mtumishi wenu, nitaendelea kuwatumikia, nitakuwa mnyenyekevu kwenu, niiteni nami nitaitika.
Lakini kwa sababu nimefika na kwa sababu ya maombi ambayo Mheshimiwa Amina mbunge amenipa, mimi naomba nitoe ahadi, na ahadi siku hizi za serikali sio za zamani, ni kwamba tukiahidi kwamba tunatekeleza. Katika shule zote mbili tutajenga madarasa mawili, maana yake kila shule darasa moja. Kwa hiyo tutegemee labda ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, tutapata shilingi milioni 40 kwa ajili ya kujenga madarasa mawili. Lakini pia haya madarasa mawili yanaendana na ujenzi wa vyoo matundu 6. Kwa hiyo nitaleta hapa shilingi milioni 46 pamoja na shilingi milioni 2 za usimamizi, kwa hiyo nitaleta shilingi milioni 48.
Jamani, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nguvu ya mwanamke. Mmeona eh? Nguvu ya mwana. Mnajua mmenichangia shilingi ngapi? Kukaa tu chini. Zilikuwa dakika ngapi? Zimezidi dakika 10? Hazijazidi. Nimepata shilingi 373,900. Sasa nisingekaa mnafikiri mngeitoa? Thubutu. Mungu awabariki sana. Sasa hizo 300,000 hizo ni za kwangu. Ukijumlisha na hawa wote walionisindikiza leo hii mimi, jumla zinapatikana 5,840,000. Zimefika milioni 6, milioni 6 zimefika. Na ninaomba tu niseme kwamba mpaka kwenye mwezi wa 11 nitaleta bati nyingine, mifuko kama sio mifuko basi ni bati venye thamani ya shilingi milioni 1. Lakini pia nilisema mwanamke ni muhemeaji. Haki ya Mungu, nitaenda kuhemea huko, kitakachopatikana basi nitakileta. Ninawashukuru wale wote walioambatana na mimi. Jumla mimi kama mbunge na wabunge wenzangu wa mkoa wa Arusha nawashukuru sana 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 kwa umoja wetu. Kaka yangu Ole Nasha, wewe umekuwa kinara, umetuongoza vyema. Jumla tumepata hapa, yani ambazo sisi kama wabunge na mgeni rasmi, jumla milioni 7. Kesh tulizopata ni 14,939,000. Yaani hizo ni kwamba zipo cash, si ndio eh? Ambazo zimepatikana zipo. Lakini zile ambazo ni ahadi jumla ni 7,440,000. Kwa hiyo jumla kuu ni 22,370,900. Lengijave oye! Watu wa Mungu oye! Wanakwaya oye! Kina mama noyeyo oye! Noyeyo yena nanudi amina. Engera yo Mollel anidoi.
Lengo limefika. Lengo limefika kwa sababu kwa Mungu huwezi ukasema kwamba hapa hatujafanikiwa. Tumefanikiwa kwa hatua moja, hatua moja ingine tunaiombea kwa Mungu tutafanikiwa. Niwahakikishie kabisa, Baada ya siku mbili tatu hivi, kwa wale waliopo karibu, lazima kazi ziweze kuanza. Kazi iliyobaki hapa ni bati, na hii pesa hapa kama tulipokuwa tunasema bati milioni 33. Najua hiyo pesa ni nyingi kwa kutamka, lakini kwa watu wengi kiasi hichi, kila mmoja akitoa shilingi 100 100.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.